Je, unafahamu kiasi cha pesa ambacho baadhi ya timu zimevuna kwenye michuano hiyo? Basi mimi ninazo takwimu hizo kukupitisha uweze kufahamu kwa uchache tu. Miongoni mwa timu ambazo zimevuna mkwanja ama mzigo ama kibunda cha kutosha, watoto wa mjini wakiita maokoto, basi nikupatie kidogo hapo uweze kufahamu ni akina nani hao ambao wametoka na pesa kubwa ama wametoka na kiasi kikubwa cha pesa kwenye mashindano hayo. Chelsea ambao ni mabingwa wa kombe hilo, wao wametoka na paundi milioni 21.3, wao wametoka na kiasi hicho. Fedha ambayo imetokana na matokeo kiwanjani wamevuna paundi milioni 62.7. Hiyo ni pesa ambayo timu ya Chelsea pekee imeivuna kwenye mashindano hayo. Lakini washindi wa pili wa michuano hiyo ambao ni PSG, wao fedha ya kushiriki wamelipwa shilingi paundi milioni 23, lakini fedha ambazo zimetokana na matokeo yao kiwanjani wamevuna paundi milioni 55.4. Ni PSG hao. Kwa upande wa Real Madrid, fedha za kushiriki paundi milioni 26.3 wamevuna, wakati fedha zitokanazo na matokeo ya uwanjani wamevuna paundi milioni 40.2. Hizo wamezivuna wakiwa ama wamezivuna kutokana na matokeo ya uwanjani. Na kutoka Afrika, vilabu vinne ambavyo vimewakilisha bara hilo navyo vimevuna kiasi cha pesa kama ifuatavyo. Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, wao fedha ya kushiriki wamevuna paundi milioni 7, wakati matokeo ya kiwanjani wakivuna paundi milioni 9.2, wakati jumla